Mmiliki wa basi la kampuni ya mabasi ya City to City, ambapo moja wa basi lake lilihusika katika ajali iliyotokea katika barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 41, alijiwasilisha katika kituo cha polisi cha Muthaiga mapema hii leo. Na kama anavyoarifu mwanahabari Hussein Mohammed, uchunguzi zaidi unaendelea ili kubaini chanzo cha ajali hiyo.
Juma hili tu ambapo watu 42 wamepoteza maisha yao kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Ntulele kwenye barabara kuu ya Narok kuelekea Mai Mahiu, ajali ambayo iliibua maswali chungu nzima kuhusu kampuni iliyohusika kwa jina City to City, kampuni ambayo sasa mmoja wa wamiliki wake Sheikh Mohamed Nur aliweza kufika katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Hii inafuatia agizo la kamanda wa trafiki Samuel Kimaru la kutaka kushikwa kwa magari yote ya kampuni hiyo.
We have known the driver. His name is Steve Sola Mutia. He's a resident of Mwingi.
Swala la iwapo magari hayo yana leseni ya kusafiri hadi maeneo ya Homa Bay pia ameibua maswali katika uchunguzi ambao wanatarajiwa kubaini chanzo cha ajali.
The pattern of proof lies on him to prove that he was really licensed to go to Homa Bay, which has not been able to produce the document.
They have detained all our buses operating in our primary route of Garissa. Those buses had nothing to do with the incident. Most of those buses had luggage and parcels and the stuffs of our customers, of which most of those stuffs were perishable. Customers are now demanding their luggage.
Kwa muda wa wiki mbili, zaidi ya watu 1,000 wamefikishwa mahakamani katika mojawapo ya njia za kukabiliana na ongezeko la ajali za barabarani humo nchini. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.